Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao una historia kubwa na timu zetu hizi mbili. Young Africans hii leo ana mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe kutokea hapo Kongo, na Yanga bwana pale wamejaa Wakongo wengi, na yupo Mkongomani ambaye alicheza katika klabu yenu ya Yanga, Mukoko Tonombe Ticha. Kwanza unazungumziaje mchezo huu wa leo kuelekea huko ndani, matumaini yako yapoje?
Sisi matumaini yetu kama unavyoona, kwanza hapa nje, kwanza vibe la kutosha, wananchi tupo wengi, ni furaha tupu. Hapa sisi ya jana ya jana, ya leo ya leo. Yani kilichopita kimepita. Sisi tunaangalia leo. Na ndio maana kwanza nataka nikukanushe leo sisi tuna dabi humo ndani la Wakongo kwa Wakongo. Hapa inaenda kucheza AS Vita, inaenda kucheza na TP Mazembe. AS Vita na TP Mazembe. Sisi Yanga tuna Wakongo wengi ambao tumewatoa AS Vita, ndio tunaenda kucheza ndani humo leo. Hii ni dabi.
Unaamini katika kikosi cha Yanga hii leo mchezaji gani hasa atakwenda kung'ara sana katika mchezo wa leo?
Mchezaji ambaye leo kwa siku ya leo, yani ambaye atakayeenda kung'aa. Kwanza mimi huwa namkubali sana Moloko kwa mipira yake ambayo ya kuteleza teleza ile.
Jezi Moloko.
Jose Moloko atakuwepo leo. Bila kusahau Fiston Kalala Mayele atakuwepo leo. Bila kusahau nyuma huku kuna mtu anaitwa Diarra.
Basi mimi nipe kikosi chako cha leo ambacho unaamini kinaweza kafanya maangamizi.
Yaani Yanga hata nikiwekwa mimi huwa anacheza napata goli.
Acha bana.
Yanga ina mwalimu mzuri. Hata ukipangwa wewe mwandishi wa habari unapata matokeo kwa Yanga. Kumbuka Yanga imekuja kupoteza mchezo sio 40 ngapi huko ndio imekuja kupoteza.
Lakini nikukumbusha hata TP Mazembe hajawahi kupoteza hapa kwa Mkapa.
Sasa ndo anakuja kupoteza, na ndio maana hata uwanja huu jana umevunja historia. Mwarabu akija hapa uwaga alikuwa hatoki. Kumbe Waarabu waliokuwa wanakuja walikuwa wakalia koo. Waarabu wamekuja wenyewe original wamepata matokeo humu ndani.
Bana Al Ahly alikufa lakini.
Al Ahly alikufa lakini alikuwa Mwarabu wa Kariakoo yule, sio Al Ahly unamjua wewe. Al Ahly ndio maana hata wale waliotufunga sisi wameenda kumfunga Al Hilal ya Messi. Wewe uone maajabu sasa.
Bwana mimi nimekwambia nataka unipe kikosi chako wewe hii leo ambacho unaamini kikianza lazima huyu TP Englebert Mazembe ateme nyongo.
Kikosi cha leo kama unavyojua, kikosi ni wachezaji wa Yanga, ni wachezaji wengi, wachezaji wazuri. Nyuma huko akianza Diarra inatosha, akianza Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Dickson Job, au kina Tuisila Kisinda, wakina Mayele, kuna huyu mtoto ambaye tumemtoa juzi hapo ambaye huko Musonda. Kama unavyomjua Musonda kule alikuwa na magoli 11. Mpaka leo sijui kama kuna mtu kavunja rekodi yake. Leo natamani sana Yanga icheze na neo ile steka wawili huku Mayele huku Musonda. Yani Yanga, yani kwamba wenyewe yani Wakongomani wajua kwamba hii Yanga imeweka mahela, imeweka makucha, makucha ni pesa.
Milioni 5 za mama za kila goli. Wewe unaamini leo mnaondoka na shilingi ngapi hapa?
Sisi huwa ukituambia masuala ya pesa huwa tunachanganyikiwaga kabisa. Yaani bora utuahidi utatugea madafu, lakini sio utuahidi pesa. Ukituahidi pesa leo ndani tunaenda kuuana huko.
Bwana anasema ukimwahidi pesa mwananchi anaenda kuua humo ndani. Mama katangaza milioni 5 kwa kila goli moja. Sasa bwana mdogo ama brother hapa anasema ukiwaahidi Yanga pesa wanakwenda kufanya makubwa. Tutegemee mchezo mzuri hapo baadaye, ni hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uite Estadio di Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Saa 1 kamili Young Africans anakutana na TP Englebert Mazembe. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitakwenda kutokea. Bongo News bado tupo hapa, tunakupa yanayoendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nipo na mtu hapa bwana. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Wewe umetokea wapi kwanza?
Mimi nimetokea Kinondoni. Yeah.
Leo umekuja kwa Mkapa.
Yes.
Jambo gani hasa wewe limekutoa nyumbani, yani kile ambacho unajiamini mpaka kimekutoa nyumbani kuja hapa kwa Mkapa?
Kwanza mimi ni Mkongo ambaye sipendi Mazembe, na kwa sababu imekuja Tanzania na mimi nipo Tanzania na mimi ni shabiki ya Yanga, nikaona bora nije niangalie inakuwaje, tunafungaje timu.
Wewe ni Mkongo.
Yeah.
Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo TP Englebert Mazembe, timu kutoka Kongo, wewe umeikana.
Yeah. Yeah. Na ikana blaza, unajua ukiwa mshabiki wa timu fulani huwezi kuisaliti eti kwa sababu umekutana na adui yake nchi jirani au ugenini. No, adui nyumbani ni adui ugenini.
Kwa hiyo nataka uniambie unawaambiaje TP Mazembe leo kuelekea katika huu uwanja wa Benjamin Mkapa?
Lelo bana ba TP Mazembe bakoya, bakofa, bakofa, bakofa kitoko mingi. Yeah.
Bako fa kitoko mingi.
Yupo pale lakini nataka umwambie mchezaji wenu wa zamani Mukoko Tonombe, teacher master, umwambie neno moja hii leo kuelekea mchezo wa baadaye.
Mimi najua ndeko na ngai Mukoko Tonombe akende pati TP Mazembe kosaka mbongo. Oyo Mukoko eza prêt ya vita. Mukoko ni vita, yuko Mazembe kwa ajili ya pesa, najua hiyo. Pia Mukoko ni Yanga. Hata leo akisema Yanga mrudisha narudi, Mukoko Yanga.
Unanihakikishia Mukoko ni Yanga.
Yanga yule ni AC Vita, yule ni Yanga. Yeah.
Bwana asante sana. Nilikuwa na Mkongomani anaitwa Perili Kadu, Petili Kado.
Petit Likado. Petit Likado. Kitoko ya Bakongole.
Anasema leo bwana hawezi kuisaliti chama lake la nyumbani Young Africans kwa sababu tu eti wakongomani wako hapa originali. Nipo na brother mwingine hapa ameshika rangi hizi. Kwanza ni kwa ajili gani?
Unanionaje kwanza?
Mimi nakuona kama mwananchi.
Kwa mwananchi eh? Unaniona vizuri?
Nataka umueleze Mtanzania pale hizi rangi umekuja nazo kwa ajili gani?
Hizi tunazitumia kwa ajili ya watu wanaotaka kupendeza. Nadhani unaona wengi wamependeza. Tunachora rangi wanazozihitaji, lakini vile vile nachoraga mashabiki wa Yanga. Mimi sichoragi na timu ambayo mimi sioni mwelekeo wao.
Umekuja kufanya biashara katika uwanja wa Mkapa ama umekuja kuisupport?
Biashara na kusupport vile vile. Kuna wengine na ushabiki vile vile.
Umekuja kufanya biashara na ushabiki. Wewe ni shabiki kindakindaki wa Young Africans.
Sio kindekindeki, sema sitaki kuongea sana kwa sababu mama yangu ni Simba. Mama yangu ni Simba. Ndio inaniuma, lakini ndio hivyo, mimi ni Yanga.
Basi naomba umwambie mama yako leo kwa sababu yeye ni Simba.
Sasa hivi sasa kwa sababu anajua leo ni mimi ndio timu yangu inacheza. Niwape tafadhali sana mama yangu utanisamehe kusema kwamba sasa hivi Simba wameelekea kwa mama anaipenda ile timu ya Simba. Lakini kipindi anaipenda alikuwa anaipenda Simba ikiwa na uongozi bora. Sasa hivi Simba sio timu. Sasa hivi ni Simba wapiga dana dana, unajua? Sasa hivi tuite kama Zuena tu. Simba kama Zuena. Unajua nyimbo ziimbwe zinaenda na nyakati. Harmonize ameimba ameloa, ameloa, alikuwa na maana yake.
Amenyeshewa na mvua.
Sasa hivi kamenyeshewa na mvua. Alivyomaliza akaingia Diamond, Zuena. Siku hizi Simba wanapaka kope.
Bwana we.
Sasa nini uoni? Simba sasa hivi wanapaka kope. Simba amekuwa cha wote. Huu sio uwanja wao sasa hivi. Uwanja sisi tumeusaini miaka 30 Yanga hapa. Tumesaini miaka 30 kuutumia uwanja mpaka Simba atakapokushinda timu ya kimataifa, labda itokee vingine.
Basi naomba niambie mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa, unawaambia nini cha kuwahamasisha?
Mashabiki wa Yanga kwa hekima walizonazo na busara walizonazo, mashabiki wa Yanga ni wastaarabu, ni mashabiki wenye hekima, wenye nidhamu, hawajawahi kuvunja viti uwanja wa Taifa, wana sifa hiyo dunia nzima. Hivyo mashabiki wa Yanga naomba muingieni uwanjani kwa utaratibu ule ule tuliouzoea na kushangilia timu yetu kwa uwezo wote ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutafanya letu, tutamaliza letu na tutahitimisha. Tatu zipo. Kama sio tatu basi tushuke, lakini Yanga kufungwa hapa, hiyo sahau brother. Hiyo sahau. Yanga afungwe hapa. Wanafungwa wale wanaokula urojo. Sio Yanga.
Bwana, wanafungwa wale waliokula urojo, sio Yanga.
Wanaokula urojo sio Yanga.
Sio Yanga.
Yanga hali urojo. Yanga anakula dona. Najua dona nadhani.
Neno la mwisho.
Yote tunayozungumza, tunaoyafanya, we mwandishi wa habari pamoja na mimi, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Anatupa afya njema, tunatamba, tunavimba kwa sababu ya uwezo wake. Sio kuvunja nazi uwanjani, sio kubeba kuku kumpeleka South Africa. Juzi wameondoka na paka nani bata. Wameshamtumia paka, wamemtumia kuku, wamemtumia mbwa. Juzi wakaondoka na bata kwenda hiyo iliyofunga goli mbili, goli moja nani ile?
Bwana we.
Walikosa penalti ile goli.
Bwana za ndani hizo.
Walikosa penalti hao wachezaji waliomfunga Simba walikosaga penalti wale. Sasa siku ile mechi Simba aliondoka na bata. Bata anajuaga kuloga bata. Wamekosa cha kuchinja sasa hivi.
Bwana we.
Simba kama Zuena wamekuwa cha wote. Simba sasa hivi wanapaka kope. Unajua?
Bwana, ni nyongo za mashabiki wa Young Africans ambao wanaiamini sana timu yao kuelekea katika mchezo huu wa leo wa TP Englebert Mazembe. Wanasema goli ni tatu, zimeshuka sana ni mbili. Wanasema hapa kwa Mkapa hatoki mtu ameusaini kwa zaidi ya miaka 30. Ni jambo la kusubiri na kuona hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku tutakwenda kushuhudia mchezo wa aina yake. Mimi ni mtawala mjade Z za Ali Shentembo, nyuma ya kamera ni bwana Ibra. Tunaendelea kukupa updates hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.